Naam.
Sio kwamba sitaki kukupa haki yako, ila mume wangu nimechoka. Unajua majukumu ya hapa nyumbani, siko sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wala haina shida mke wangu. Hivi unajua tangia nimekuoa ni muda gani sasa? Ni miezi 3. We ni mtu ambaye hauishi visingizio tu. Mara leo nimechoka. Mara leo sijui niko period. Mara leo sijui nimefanya. Mke wangu, mimi ni haki yangu ya kimsingi hiyo. Kama mimi binadamu naumia na hii hali.
Hilo naelewa mume wangu, ila unajua nimechoka. Kesho nayo siku mume wangu, usijali, nitakupatia.
Sawa, ila unanikwaza.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini usijisikie vibaya.
Mke wangu, nadhani utafanya kama tulivyokubaliana. Hivyo basi, sitarajii nikirudi nikute yale yale tuliongea mwanzo. Jua mimi mumeo na we ni mke wangu. Na haki zote kwako na we una haki zote kwangu mimi. Kikukae kichwani tulichoongea.
Sawa, nimekusikia mume wangu.
Sio kusikia, nisikie wewe.
Sawa.
Sawa. Una shida gani? Mbona unaficha hiyo simu? Unachati na nani? Nipatie hiyo simu. Nipatie hiyo simu. Mpaka password ushabadilisha. Atoa.
Nakusikiliza ndugu yangu, leta maneno.
Ndugu yangu, mimi ni mtoto wa kiume. Lakini kwa hili nimeshindwa kaka. Tangu nimuoe Munira Nimefurahia tendo la ndoa zile siku 7 tu za ndoa. Kuliko baki kote ni maumivu. Mke wangu haishi visingizio. Mara leo nimechoka, mara leo siko sawa, mara leo nimechoshwa na majukumu ya nyumbani. Kinachoniuma zaidi, jana wakati natoka kwenye mihangaiko yangu nikamkuta ana chati, na katika purukushani za kugombea simu nikagundua ana bwana, na huyo bwana
Yaani huwezi amini jinsi tulivyokuwa tunahangaika hapo. Hii mechi sio ya kitoto. Kipa ameshindwa kudaka mpira. Ni goli lake hatari sana. Afu pia hata hivyo sijategemea kama leo kitafanyika hiki. Unajua najiulizaga ni kwangu tu au hata kwa jamani hivyo hivyo. Vipi? Mbona umekasirika?
Yaani mimi niko na wewe hapa, unamtaja yeye, ameingiaje ingiaje hapa katika mambo yetu?
anaitwa Zawose. Kaka, imeniuma sana. Nimevumilia, nimeshindwa. Ndio maana nikaamua nije kwako ili kupata msaada.
Sawa, nimekuelewa. Wewe ulikuwa unataka tufanye nini?
Ninachotaka mimi, kama mimi ninavyokosa haki yangu ya kimsingi kwake, basi naye akose haki yake ya msingi.
Sikio langu liko makini sana kukusikiliza nini unataka. Ila umenifanyia mchwa kula chakula changu cha ubongo. Hebu naomba niambie unataka tufanye kitu gani?
Ninachotaka mimi, kama mimi ninavyokosa haki yangu za kimsingi, basi na yeye tumuasi.
Unajua wewe ujue tu. Wakati mwingine huwaga najiuliza sana, kwa nini isiwe mimi badala yake akawa yeye?
Kiukweli mwenyewe sielewi, ila yote haya nimefanya kwa ajili ya wazazi wangu. Wamenilazimisha kuolewa na ule mwanaume na mimi sikumpenda, ila kiukweli mimi moyo wangu wote uko kwako wewe.
Sawa, nimekuelewa. Asante kwa hilo.
Sawa. Naomba usikilize maelekezo yangu kwa makini. Ukitoka hapa ukifika nyumbani, chukua pesa mkabidhi mke wako. Akachukue ndimu na chumvi, iwe ya unga au iwe ya mawe. Kisha achukue ndimu aikamlie kwenye kisosi na achanganye na chumvi kidogo, alafu akupe wewe. Na wewe uchukue sindano uiweke mle, kisha unuie kile ukitakacho wewe. Mambo mengine yote niachie mimi, majibu atayapata. Umenielewa?
Sawa.
Mbona nakupigia simu upokei na kutumia message ujibu?
Mume wangu leo yuko nyumbani.
Sawa. Nataka nikuone leo.
Akitoka tu mume wangu nitakuja.
Nimeshachoshwa na hizo ahadi zako za mama kuku. Kuwadanganya wanae kila siku, watanyonya leo watanyonya kesho.
Usijali mpenzi wangu, yaani mume wangu akitoka tu lazima nije kuona. Unajua tena ni kwako kabisa nisikupinge.
Kwa hiyo unaniahidi? Hakika?
Ndio nakuahidi.
Sawa, ninakusubiri.
Sawa. Mbona umenuna? Tabasamu basi hata kidogo. Namna hiyo. Haya.
Nani wewe?
Jirani yetu.
Jirani eh?
Ndiyo, jirani yetu.
Hivi unajua sasa hivi imani inaanza kunishuka kwako?
Si nimekuambia kwamba wewe ni jirani yetu. Kuna maagizo nilikuwa nampatia. Amfikishie mama.
Yaani sikuamini. Nielewe. Shika. Sawa.
Vipi mume wangu?
Ifanye kazi. Wewe unaweza kaenda.
Mke wangu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Leo ndugu yangu alikuja.
Alikuja kunilalamikia malalamiko yake ya mke wake Munila. Munila anaonyesha tabia sio mzuri, anamnyima mumewe UNYUMBA.
Unamaanisha kwamba Munira kabadilika?
Ndio. Kwa hiyo na wewe pia nakusihi, nenda kwa Munila, kakaa naye chini, zungumza naye aiache hiyo tabia sio mzuri. Na wewe pia nakushauri usije ukawa kama yeye.
Mume wangu huko unakwenda siku ile unafika mbali. Kwa hiyo mimi sasa ninakuwa sasa mimi tayari unanifananisha na Munira, si ndio?
Hapa ndo jikoni na mimi ndo napika, kiwe kibichi au kimeiva. Kwa hiyo kuwa makini.
Mume wangu, kuhusu mimi hata ondoa shaka. Mimi mbona nishavukaga huko? Hivi kweli na umri naweza kufanya vitu vya kijinga kweli? Mimi kuhusu Munira, Munira yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Na mimi waga nikiongea naye waga ananisikiliza sana. Kwa mimi kuhusu Munira mimi nitaongea naye na imani atanisikiliza na atanielewa kama dada yake. Kuhusu ile ondoa shaka, mimi nitaongea naye, nitamfikishia salamu zake, atanielewa tu. Ni utoto bado unamsumbua.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo mke wangu.
Sawa. Basi sasa niendelee na mambo mengine. Mdogo wangu niambie.
Safi tu, karibu dadangu.
Asante. Vipi maendeleo yako?
Safi za utokako.
Nitoka kwa mimi kuzima kabisa, hakuna shida yoyote.
Karibu dadangu, nakusikiliza.
Tunajua tena damu kubwa siishiwi maneno. Sawa mdogo wangu, mimi kweli nina jambo ambalo limenileta hapa. Na jambo lenyewe ni kuhusu wewe hapo. Kuna malalamishi fulani hivi nimeyapata kutoka kwa mume wangu ambao anakuhusu wewe na mume wako. Umesikia mdogo wangu? Najua ile ndoa hujaridhia wewe mwenyewe. Lakini sio kwamba watu wanaofunga ndoa kwamba anaridhia. Mimi na imani yule mwanaume kidogo kidogo. Hivyo yaani kadri siku zinavyozidi kwenda utaendelea tu kumpenda. Mimi sioni haja ya kumfanyia mambo yote hayo. Wewe ni mtoto wa kike, usifanye hivyo. Hata kama kweli ndoa imefosiwa, lakini sifikia hatua mdogo wangu mpaka unamnyima mume wako haki yake ya ndoa. Kweli? Ushe kuona wapi? Hivi unaona majumba yote yaliyokuzunguka hapa, ufikiri anaishi kwa raha? Sio kwamba kila mtu mwanaume anayemwoa kwamba anampenda, hapana. Ila tu vile mnavyoishi mle ndani, mwisho wa siku utakuja kujikuta unampenda. Yaani fanya yote, lakini hicho unachomfanyia mume wako sikushauri mdogo wangu. Mimi kama dada yako, sio kitu kizuri. Hivi ingekuwa wewe ndo anayekufanyia hivyo, akupi haki yako ya ndoa, kila siku ukimwambia mume wangu anageukia huko anaingilia kwa anatokea, mngekuwa mnaishi? Lakini yeye kwa sababu yeye ni mwanaume na amepewa hiki hapa cha uvumilivu, ndio maana amevumilia, lakini mwisho wa siku kavumilia, mwisho wa siku kachoka, ndio maana kaja kwa mume wangu, kaja kumweleza mambo kama haya. Hivi ni aibu? Sasa mimi nakwambia kama dada yako, hivyo vitu unavyovifanya, hebu achana navyo. Najua bado ni mtoto mdogo, bado hujamaliza ujana, lakini hapana. Dunia sasa hivi imeharibika mdogo wangu. Kama kuna mtu anakudanganya, wanaume wa siku hizi ni waongo. Anakudanganya akiwa anakuona kuna sehemu unakula, unavaa, unalala. Hebu mwambie kesho, mwambie, mpigie simu, mwambie baby nimetimuliwa, sio sina pa kwenda. Uone kama hata simu yake atapokea. Sasa nakwambia mimi ni mkubwa kwako. Mimi ndo nimeanza kuona jua kabla yako wewe. Sasa mdogo wangu, wanaume hawa, kama kuna mtu anakudanganya, wachane na mume wako. Jiangalie. Utakuja kulia, utakuja pale. Na mimi ukija pale sikuelewi chochote. Sio kwamba nitakwambia, sio kwamba sijakwambia, nishakwambia. Mimi yangu ni yangu mdogo wangu, hata sina mengi. Nadhani umenielewa.
Sawa dada, nimekuelewa ulichokisema. Lakini unajua sisi watoto wa kike jinsi tulivyo. Sio kwamba anamnyima, labda anapenda. Ila mimi mtoto wa kike, muda mwingine mume wangu anapohitaji, mimi nakuwa katika zile tarehe zetu.
Munira mdogo wangu ndo kila siku. Kwa hiyo ina maana ukiingia mwezi ukianza mpaka mwezi ukiisha. Mimi ni mkubwa, usifikiri unavyoongea unanisikiliza, sina kusikiliza, si unachoka. Sio kweli. Huna kazi ngumu mdogo wangu unaofanya kwamba ukitoka kazini uko hoi umechoka. Anayestahili kuchoka ni mume kwa sababu anafanya kazi ngumu. Wewe mtoto wako unashinda tu nyumbani unachokeshwa na nini mdogo wangu? Hata kwa hiki mara moja au mara mbili sio mbaya, lakini kila siku.
Mdogo wangu, ukiachika dunia ni chungu dunia, yani hey. Mimi sina ya kuongea mengi huko. Ujumbe wangu ndio huo, nadhani umeupata. Kwa hiyo nadhani tutafanyia kazi.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya, akija msalimie ndio hivyo.
Ah, karibu.
Sasa nisikie tena ujinga.